Ofisi yangu kwa maana ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa kushirikiana nanyi itafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba kazi yenu inakuwa nyepesi. Lakini pia ofisi yangu itahakikisha kwamba inatoa ushauri wa kitaalamu pale utakapohitajika, lakini kwa kweli hatuwezi kuwaacha, tutawafuatilia sana ili msimwangushe Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nyinyi mnendeni kule, haya mliyoyapata ni mengi, na mimi nimalizie kwa kusisitiza yafuatayo. Moja, kwanza mzingatie na kuishi yale mliyofundishwa. Lakini mbili, kujifunza mazingira, mila na desturi za sehemu zenu za kazi ili kupunguza migogoro isiyo ya lazima. Lazima ujifunze culture za watu tofauti tofauti za kila jamii mnayokwenda, lazima mjifunze. Lakini tatu, kushughulikia mrejesho wa malalamiko na maoni ya wananchi kwa wakati ili kuwapunguzia viongozi wa kitaifa changamoto ambazo wanazipata hasa wanapotembelea maeneo yenu. Dasi makini, nilisema jana, kwenye wilaya yake panakuwa na furaha. La mwisho ni kwamba mkajitahidi kusimamia na kuhamasisha mafunzo na matumizi ya mifumo ya TEHAMA hasa katika makusanyo ya fedha, utendaji kazi na ushughulikiaji wa malalamiko katika ofisi zenu. Mimi naamini nyinyi ni watu wa kisasa. Himizeni mifumo. Kule chini yenu mna maafisa tarafa. Hakikisheni wale wanafanya kazi. Lakini there is a way unaweza ukamotivate, ukamwelekeza, ukamold, mkakuta mnafanya kazi more effective. Kwa nendeni mkafanye kazi kwa uadilifu na kuhakikisha kwamba mnaitunza na kuilinda heshima ya Mheshimiwa Rais.
Tumepata miongozo ya kuhakikisha tunakwenda kufanya yale ambayo yanatarajiwa nanyi viongozi wetu, akiwemo kiongozi mkuu wa nchi, kwamba sasa tutakwenda kufanya yale ambayo yanatakiwa ili kuhakikisha matarajio ya Watanzania yanafikiwa.
Kazi iendelee.